Ibra, hivi mpira jana umeuangalia? Sio mchezo. Timu yetu ya taifa sio mchezo. Yaani huyo Samatta kama Ronaldo. Jana bwana nimeenjoy mpira jana. Sio mchezo.
Kaka, mambo.
Ah, Nancy. Karibu.
Asante mwa mambo.
Karibu sana. Haya, vipi leo nikuwekee hapa?
Hapana.
Haya.
Mama alikuwa ameniagiza asema kwamba nyanya zimepungua kwenye friji, kwa asema mletee mzigo nyumbani.
Ah, anataka mzigo mkubwa.
Ndio.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Hapo asante.
Wewe tangulia nitaleta.
Hamna noma, asante.
Haya, karibu sana. Karibu. Mtoto mzuri huyo. Ah! Ah! Wanangu wananikera wale. Yaani hawajui, yaani ungejua, yaani wananikera sana. Nimekuta mezani na kwambia kumejaa mboga kama saba. Baba minyama, si minini minini minini. Baba mimi nikakaa nikaukalia fresh nikapiga. Sasa ndugu yangu wewe tangu waka uanze umekula nyama wewe? Ibe umekula nyama? Mtu anapika mboga kama 8 7 hivi. Sasa hiyo si israfu ndugu yangu. Yaani darasa ya kweli ni umaskini. Yaani kule walipokuwepo wakirudi huku ndo watajifunza. Kwa sababu mtu hawezi kula kuku kila siku wakati sisi tunashindia maharage.
Una maisha mabaya kama unachukia mafanikio ya mtu mwingine. Wakati mwingine hata mtu humfahamu, lakini kama unaona una nafuu kidogo katika maisha yake na wewe ukakunja sura, basi jua wewe una maisha mabaya na umaskini tayari. Umaskini si kukosa pesa ya kula, bali ni kula lakini unakosa furaha ya nafsi, kwamba huridhiki na maharage yako. Unachukia jirani kula kuku ambayo kaitafuta kwa jasho lake, iwe kwa njia ya halali au ya haramu. Lakini kama maisha ya mtu mwingine yanakuumiza kichwa, basi jua wewe una matatizo kuliko unavyodhani. Unakuta mwingine anakula kuku, lakini anaumizwa na mtu anayekula maharage. Kama unaweza kutamani maisha ya mtu mwingine, lakini kama unafikia hatua kumwomba Mungu huyo mtu mwingine akose, hata kama hutapata wewe, basi wewe maisha yako ni heri ya wizi. Ni heri ukawa mwizi, kwani yeye haombi wakose wote. Hapana, yeye anamwibia mtu akose ili apate yeye. Mwizi yeye sio kama ana chuki na mwenye mali, hapana. Yeye anachukua kitu ambacho si chake. Lakini kama unatamani aliye nacho akose ili mkose wote, basi jua wewe maisha yako ni ya kuonewa huruma na unahitaji maombi. Achana na hizo roho za kifitna. Huna tofauti na mchawi, kwani mchawi yeye anapenda urudi nyuma na sio kwenda mbele. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.